Bora wewe kama ni mwanaume, bora jua ukweli huu, kwa sababu usipoujua ukweli huu itakuwa ni hatari sana kwenye maisha yako. Kuna namna tano ambapo mwanamke atakutesa usipokuwa makini. Namna hizi tano usipozijua ukaanza kuzichukulia hatua za maksudi na za lazima kuanza kuziondoa kwenye maisha yako, zitakutesa. Utaishi kwa presha, utapata msongo wa mawazo. Ndio maana unashangaa wanaume asilimia kubwa wanakufa haraka kuliko wanawake. Ushawahi kujiuliza hili swali? Sababu ni kwamba vitu vinavyowatesa, vinavyohangaisha wanaume ni vingi sana. Kwanza ukiangalia hata kwa mpenzi wako tu ambaye uko naye. Kwa sasa vitu hivi au namna hizi tano ni jinsi mwanamke atakavyokutesa, atakavyokunyanyasa na atakavyokufanya maisha yako yasiwe ya thamani. Na usipokuwa makini ukavijua haraka, utakumbuka it's too late. Yaani utakumbuka kuvuta shuka kumesha kucha, au utakumbuka kukinga maji na mvua inaisha. Hiyo ni hatari sana. Vijue hivi, naanza kufanyia kazi na maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Kitu cha kwanza au namna ya kwanza ambapo mwanamke atakutesa, atakutawala mawazo. Ukiona mwanamke wako anataka kutawale mawazo kwa kila chochote, kwa kila mpango, kwa kila namna au majadiliano yoyote ambayo yangewashirikisha nyie, lakini yeye anataka achukue jukumu yeye kama yeye, hiyo ni hatari sana. Kumbuka imeumbika na imeandikwa kwamba mwanaume lazima awe ndo kichwa na mtawale mwanamke. Sasa ukiona wewe ni mwanaume alafu umeanza kutawaliwa mawazo kwa kila kitu, sisemi uwe dikteta, usimpe nafasi mke wako, lakini asikutawala the extent kwamba wewe huna maamuzi kabisa kama mwanaume. Usipoweza kutambua hili ni hatari sana. Kwa hiyo usiruhusu kutawaliwa mawazo na mwanamke, japo msikilize, mjadiliane, mfikie hatua ambayo ni nzuri. Lakini namna ya pili ambapo mwanamke atakutesa na kukuhangaisha na kutawala ni pale anakataa kukuheshimu. Ukiwa na mwanamke ukaona hakuheshimu kabisa na hayupo tayari kusikiliza, kukuheshimu wewe kama mume wake, jua hapo maisha yako yako rehani. Kumbuka yawezekana ile heshima anaipeleka nje ya ndoa. Yawezekana ile heshima kuna wanaume wengine anawapa hiyo heshima, ila sio wewe. Kwa ukishagundua hilo, jua hii ni indicator mojawapo kwamba oh, hii ni hatari sana. Anza kuchukua hatua mara moja. Lakini jambo la tatu au namna ya tatu ambapo mwanamke atakutesa wewe kama mwanaume ni haheshimu kabisa hitaji lako la ndoa. Inawezekana mpo kwenye mahusiano, sio kaka na dada, yani mme na mke, lakini inapokuja swala la tendo la ndoa, yeye anakuambia sijisikii, anakuambia mimi siko tayari, anakuambia mbona wewe unanisumbua, mbona sasa hivi tumeshazaa watoto, unataka nini? Mbona kwa nini usio? Kwa hiyo huyo jua kuna sehemu anagawa penzi, kuna sehemu anachepuka, au inawezekana amesha kuchoka. Aidha amekuchoka wewe huna ubunifu kwenye tendo au humridhishi, kwa hiyo amesha kuona kama kero. Kwa hiyo fanya uchunguzi juu ya hicho, tatua hilo tatizo mara moja kabla hujateswa na mwanamke huyo. Lakini jambo lingine ambalo nataka ulizingatie mara moja ni swala la nne au ni namna ya nne ambapo mwanamke atakutesa na kukuhangaisha hapa duniani ni anapotaka akubadilishe haraka sana. Inawezekana mlikuwa kwenye mahusiano ndo yameanza, ni wachumba wa mwanzo mwanzo, lakini unashangaa mwanamke uliompata yeye anataka akubadilishe from A to Z. Ulikuwa unakula chakula fulani, anataka akubadilishe, mavazi fulani akubadilishe, ndugu fulani akubadilishe, marafiki akubadilishe, kila kitu. Sio kusema at least ni vitu fulani ambavyo havikuwa vizuri, labda ulikuwa mlevi, ulikuwa nini, kwa anataka kubadilisha kutoka akuondoe kwenye tabia nzuri. Lakini kuna tabia ambazo ni njema, lakini anataka tu akubadilishe uendane na yeye jinsi anavyohitaji. Hiyo ni hatari sana, kwa sababu itayaacha maisha yako kwenye tabu sana hapa duniani. Lakini jambo au namna ya nne, I mean namna ya tano ambapo mwanamke anataka akutese na usifurahie maisha hapa duniani, anahitaji kitu kikubwa au anakuwa ni mhitaji wa vitu vikubwa sana ambavyo wewe hauna uwezo navyo. Kumbuka, mnapokuwa kama wenzi, wapenzi au wanandoa, Lazima muwe mnajuana vizuri. Hali zenu za kiuchumi lazima ziwe wazi kwa wewe na mke wako. Sasa unashangaa anajua vizuri lakini hayuko tayari kukuelewa. Anahitaji kitu, bora muuze kitu, hata muuze kiwanja, muuze nyumba, muuze hata vitu fulani fulani ambavyo ni vya muhimu sana, ili mradi apate yeye hitaji lake. Na ile hitaji unaweza ukute ni personal, haliwahusu nyewe wanandoa kwamba litasaidia kuboresha maisha yenu. Gundua hicho kitu, tambua hicho kitu, fanya upembuzi yakinifu, chunguza, fukua fukua yale yote matatizo, changamoto, vifungo na vikwazo vyote vinavyozingira familia yako, vinavyozingira maisha yako kama mwanaume, na hapo utaweza kukabili yale mateso ambayo ungeweza kusababishiwa na mwanamke. Naamini leo utatoka ukiwa ni mwanamume wa shoka, hutohangaishwa, hutoteswa teswa, hutonyanyaswa wala kutawaliwa mawazo, na familia yako utaiongoza kwa umakini, kwa busara na hekima na maarifa, na kamwe utakuwa mkuu, utafanikiwa na utakuwa kidume. Asante sana kwa kuangalia, na Mungu akubariki sana, uchukue maamuzi sahihi kwenye mahusiano yako. Asante sana.